Mkuu wa kanisa la Glory Outreach Ministries mjini Lodwar, Benson Ekuwom, amewataka viongozi wa kisiasa kuhubiri jumbe za amani wanapofanya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Hatua hii inanuia kuhakikisha kuwa kusitokee vita vilivyoshuhudiwa kwenye chaguzi zilizopita. Fiona Kenga na mengi zaidi.
Akizungumza kwenye kongamano lililowaleta pamoja viongozi wa kanisa la Glory Outreach Ministries kutoka mataifa ya Ethiopia, Sudan Kusini, Uganda na kaunti za Pokot Magharibi, Laikipia na Baringo, amewakashifu wanasiasa wanaoeneza chuki miongoni mwa wananchi na kuwataka kuhubiri amani miongoni mwa wananchi.
Kuna mambo ambaye ya uchochozi, maneno ambayo tunasikia kwa wakubwa wetu. Tunaomba, hatutaki kuwa wakimbizi. Kama Turkana na Pokot wamekaa pamoja, wanaweza kula pamoja na kutembea pamoja na kuhubiri Injili pamoja. Ndio umuhimu wa kuwa na amani.
Kauli yake Benson Ekuwom imeungwa mkono na viongozi wengine wa kanisa hilo wakisema jamii za wafugaji kwa sasa zinaishi kwa amani, huku wakipinga hatua ya wanasiasa kufanya siasa kanisani.
Kama jinsi Pokot wameungana na Waturkana kuwa mwili moja kufanya amani, pia naomba kwa ajili ya Wapokot wa upande wa East Pokot waungane pia, wawe kitu moja, tupeleke mwili wa Kristo na tuwache fitina na umwagikaji wa damu.
Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante.